Jeshi la polisi mkoani Iringa limetoa ufafanuzi kuhusu sababu za kumshikilia mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa kwa muda na kisha kumwachia kwa dhamana. Akizungumza na TBC, kamanda wa polisi wa mkoa huo Julius Mjengi amesema Msigwa amekamatwa jana jioni wakati akihutubia wakazi wa Iringa kwenye mkutano wake wa kibunge. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Kwamba kitendo hiki kimeniudhi sana.
Mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa amekamatwa jana jioni akiwa anaendelea kuhutubia kwenye mkutano uliofanyika uwanja wa Mlandege mkoani Iringa. Kamanda wa polisi mkoa huo Julius Mjengi amesema alitumia kauli za kuwachonganisha wananchi na serikali yao na hivyo kumhoji kwa saa 4.
Tulimkamata mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini akiwa anahutubia mkutano wake wa hadhara pale Mlandege kutokana na kutamka maneno ya uchochezi. Kwa hiyo tulimshikilia hapa kwa mahojiano, tumehojiana naye mpaka saa 3 za usiku tukawa tumemwachia kwa dhamana. Yuko nje kwa dhamana. Tunaendelea bado na upelelezi, tutawaambieni baadaye, lakini ni maneno ya uchochezi, kuchonganisha kati ya vyombo vya dola na wananchi. Kwa hiyo tumemhoji, yuko nje kwa dhamana na taratibu za kufikisha mahakamani zinaendelea.
Akielezea kukamatwa kwake, mbunge huyo wa Iringa mjini amesema alikuwa anatimiza wajibu wake wa kuongea na wananchi waliomchagua.
Sikupewa notisi yoyote, nikashushwa kwenye jukwaa nikihutubia wananchi. Na kitendo kile kwanza ni udhalilishaji wa bunge kama bunge, kama taasisi, na sheria inakataza. Kibinadamu tu kama nilikuwa na makosa walipaswa wangesubiri nimalize mkutano wangu, alafu kama kuna mtu amelalamika waje wanikamate, lakini wamenishusha kinyume kabisa nikifanya kazi yangu.
Amesema jeshi hilo limesitisha vibali vya mikutano miwili iliyokuwa ifanyike Septemba 25 na 26 mwaka huu hadi pale itakapotoa maelekezo.
Sababu hiyo nasitisha mikutano ambayo ilipangwa kufanyika tarehe 25 katika kata ya Kihesa na tarehe 26 katika kata ya Kitiru, kwani tayari kuna tuhuma dhidi yako zinaendelea kuchunguzwa.
Kwa sasa mbunge huyo yupo nje kwa dhamana ya sharti la kuripoti kituoni, huku uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea na kisha kufikishwa mahakamani. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.